Hili la Aziz Ki bado tunalo eh?
Hili la Azizi Ki bwana linazungumzwa sana na Jemedari Saidi, tukaona pia umechapisha chapisho ambalo lina maelezo mengi sana kuhusiana na mkataba huu wa Azizi Ki. Ukweli ni upi? Pengine bado hajadondosha wino ama ameshadondosha wino, kwa kila ambacho unakifahamu wewe kutoka kwa vyanzo vyako vya ndani
Mimi nafikiri hilo Yanga wenyewe wamethibitisha. Ali amesema kwamba hajasaini sehemu yoyote, bado wako kwenye mazungumzo.
kwamba bado hajadondosha wino.
Ukimsikiliza Azizi hapo kama kusema wenzangu, ni lugha ambayo ni ya kimkakati, kwa sababu ni lazima itakuwa hivyo kwamba utawasikiliza timu ambayo uko nayo, si ndio?
Ambao uko nayo kwa wakati huo.
Hakuna namna nyingine. Yaani wewe huwezi ukaacha tu ukavuka, hata kama muda wake wa kuweza kuwasikiliza watu wengine alishaingia ndani ya miezi 6 ya mwisho. Kwa mchezaji anakuwa yuko huru kuzungumza na timu nyingine, isipokuwa timu yake ile parent club inachopaswa ni kupewa taarifa. Ukipewa taarifa, aidha umeipokea, umeikubali au usipoipokea, unapaswa kutaarifiwa tu, na njia za taarifa zinafahamika. Watu wanaendelea na mazungumzo huko. Kwa hiyo kusema kwamba tunaendelea kupokea sijui tuna kuzipitia ofa wakati mchezaji amebakiza tarehe 2, unajua ndio mwisho wa msimu.
Mwezi ujao.
Tarehe 2 ni Jumapili.
Jumapili.
Ndio mwisho wa msimu unajua. Si ndio? Kesho mwisho wa ligi, lakini msimu unaisha tarehe 2 kwenye finali ya FA.
Tunaenda kuufungia msimu Zanzibar.
Kama bado watu wanaendelea kupitia ofa, sidhani, kwa sababu ni muda ambao ni nje kabisa. Isipokuwa wao kama wana nini? Wana muda kwamba bana tunamchukua au tusimchukue. Lakini unajua katika hicho ulichokisema nilichokiandika, changamoto ni namna ya kumtreat yeye, alafu una focus wachezaji wengine watakapomaliza mikataba. Maana wenyewe msimu ujao wanamaliza mikataba. Tukikupa wewe hela nyingi kiasi hiki, wengine itakuwaje? Maana yake mtajitengenezea precedency ya kwamba na hao wanapaswa kupata hela kiasi hiki. Yes, mtu anaweza akasema kwamba ni performance. Kwani nani alikuwa anajua Aziz Ki aliyokuwa msimu uliopita ndio aliocheza msimu huu? Ni tofauti, performance imeongezeka, si ndio?
Imeongezeka, yeah.
Pacome alivyocheza msimu huu, maybe msimu ujao performance itaongezeka.
Ikaongezeka.
Itaongezeka zaidi.
Yao msimu ujao performance itaongezeka. Sasa mkifika mwisho mnataka kumsajili, atakuonyesha eneo ambalo nyinyi mlifika kwa mtu mwingine, ndio kwamba sasa at least walau hapa. Kwa hiyo mnajikuta mnajitengeneza kwenye shida kidogo. Kwa hiyo otherwise nafikiri the best option ilikuwa ni kuuza, mkapata pesa, mkachukua wachezaji wengine wakaendelea, kwa sababu dola 500,000 ni 1.3 billion, unajua.
Kumuuza, lakini ndo mkataba unaisha hivi.
No, yani mimi nilikuwa nasema kwamba best option ingekuwa huko nyuma ni kukubaliana na ofa zingine.
Yani kwa mfano toka msimu uliopita
Yes. No, hata msimu huu zilipoanza kuja ofa wakati mkiwa bado mna muda mrefu, miezi 6 na zaidi.
wakati bado muda unaruhusu.
Kabla hajaingia kwenye miezi 6.
Hata kama ukiingia kwenye miezi 6, si bado mnafanya mazungumzo? Mkiuza ni mchezaji wenu. Hata leo hivi unajua wakiuza ni mchezaji wao. Lakini sasa leo itahitaji uungwana wa mchezaji husika. Kwa sababu mchezaji anaweza akikuchelewesha.
Atoe mzigo wake mwenyewe.
I don't know. Akiwaambia wale kwamba zungumzeni na timu yangu, alafu ni muninunue. Lakini wakimwambia kwamba bana sikiliza, badala ya kuwapa wale hela, sisi tunataka tukuchukue kama free agent, mzigo wote tukupe wewe. Anasubiri tarehe 2, anakuwa free agent, anapewa mzigo. Kwa sababu unajua leo wakipewa mzigo Yanga, hela atakayopewa yeye itapungua. Lakini wakikupa option ya kwamba badala ya kuwapa Yanga hela yote, hela yao, wewe si baki tu wewe free alafu tukupe wewe hela yote.
Ndio
Tarehe 3.
Yes.
hiyo tulimshawishi nani Emmanuel Okwi. Yeah, 50 ilikuwa ni 50,000 USD, 50,000. Baada ya hapo soon offer inakuja bana, sitakuruhusu. Kwa hiyo 50 offer ilivyokuja ikaja ya dola 300,000.
Yes, na kingine ongeweza kufanya au labda umefanya ni mnaingia naye contract ya kwamba bana sisi tuna extend, lakini timu ikija sisi tunakuacha wewe.
Tunakuachia tu.
Ndio akili peke yake zinazofanya. Lakini sasa inategemea na mchezaji mwenyewe atakubali, kwa sababu baadaye nyinyi kama sio waungwana mnaweza mkakataa, si ndio?
Ukisema hapana, yeye hapa.
Kwa hiyo inabidi hapo ni tunasema gentleman agreement. Mnakubaliana kwamba bana iwe hivi kwa sababu timu ifanikiwe. Na nafikiri pia ilitaka kuwa applied kwa Mayele. Na Mayele alikataa nafikiri wakati ule. Ilitokea zogozogo. Ile mazogozogo yote.
Kwa hiyo hata ikija kutokea pia kwa Aziz Ki inakuwa sio jambo jipya.
Sio jambo geni, lakini nafikiri ndio hicho. Na mshahara wa dola 20,000, milioni 54.
But the other options, Jemedari, unajua pia moja kati ya vitu ambavyo mimi pia nilikuwa huwa nalia sana ni duration ya mikataba mingi.
Yeah.
Duration ya mikataba inatulimit sana kuweza kuwa na wachezaji wa namna hii kama kwenye viwango vya namna hii. For instance, nadhani club zetu ziache hii two season, two season.
If you know you have a player, una potential player, yeah, you have potential player.
Yeah, of course. Wanapaswa kusogeza. Wanapaswa.
Sema sasa hiyo.
Leo Simba kwa mfano, Simba wamemsajili miaka mingapi Chasambi?
Lakini sasa inafi miaka 3.
Miaka 3.
Simba walimove.
Is it 3 years at least?
Simba walimove. Walikuwa wanamsajili Boko miaka 3, wamsajili Shomari miaka 3.
Miaka 3.
Aishi unajua mpaka leo huu ni mwaka wake wa 3.
Mwaka wa tatu.
Wamemove kwenda miaka mitatu mitatu kwa sababu unajua mwaka mmoja tu, mwaka ujao mnaanza
Mitatu mitatu.
Mnaanza kuya
kupambana. Lakini
Maana yake hapo interest za klabu zinakuwa kama hazijazingatiwa.
yes, mimi nawaelewa pia jamani. Sawa. Wewe unasajili mtu wako hapa miaka 3, anakufia kama Dumbia.
Anakufia.
Anakunyenyea uko naye kama Dumbia.
Yaani wanachungulia.
Kama Dumbia.
No, sasa
Dumbia salisajiliwa anadai sasa hivi
Wanaweka mguu mmoja mbele.
twende
hela.
Ama ipe.
taratibu. Katika hali ya kawaida, katika hali ya kawaida wewe kama kila kitu kikibaki constant kwamba wewe umemsajili mchezaji ambaye is a good player. Sawa. It means kwamba
Jeff, good player wa wapi? Watu wanakuja hapo washachoka brother. Mbona unataka kuleta mambo ya good player tena?
Unajua huyu mchezaji wa miaka hiyo mitatu minne amekuwa labda
Good player anatoka wapi? Hapa tunafanya probability.
Si ndo nasemaje?
23, 28, 25.
Ndo nasemaje? Mimi nilikuwa nataka kuzungumza kwamba inavyotakiwa kuwa kwamba yani wewe mchezaji unamsajili unajua kabisa labda miaka 22 ama 23 kwamba mimi nitakaa naye.
Unaangalia hapo lakini nani?
Sawa, sawa, tutarudi utakuja kumalizia.
TikTok, Capital E. Robo saa ya nguvu imeletwa kwako na Vivo Energy.
Fundi Michael, umeshamaliza kila kitu?
Naam bosi wangu, kila kitu kipo sawa, mserereko tu, tena ile yenyewe.
Breki na matairi kilainishi umeweka? Haya, washa injini.
Hebu ngoja kwanza.
Unakwama wapi wewe?
Aya.
Achana na mazoea ya kuweka kilainishi bila kujali ubora wa kilainishi hicho na kusababisha injini ya chombo chako kupoteza uwezo wake wa kufanya kazi kwa ufanisi. Tumia oil za Shell zilizotengenezwa kwa teknolojia ya juu zaidi, hivyo kuongeza ubora, ufanisi wa injini na kukupeleka umbali mrefu zaidi. Kwa pikipiki na bajaji, tumia Shell Advance. Gari ndogo na za kawaida, tumia Shell Helix. Magari makubwa kama mabasi na malori, tumia Shell Rimula. Shell, chaguo la mafundi bingwa kote duniani. Inasambazwa na Vivo Energy Tanzania kupitia mawakala wake nchi nzima.
Oya boda boda. Njoo chap kwa haraka. Oya vipi mwanangu, mbona kunigonga tena?
Da, sorry mwanangu. Yaani breki kama zilizingua hivi.
Cheki sasa umeshaharibu chuma chako. Alafu kwanza una Voda Bima wewe?
Voda Bima? Yaani wewe, mimi nishakula hasara hapa. Alafu unaniuliza masuala ya bima.
Mzee, Voda Bima ni chap tu kwa simu. Unakata bima ya chombo, chap unakata bima ya afya, alafu chap unakata bima ya maisha yako ukiwa popote pale.
Ni simple hivyo.
Blaza, hapa mwenzio nilipo hata ungeniparamia, ningetibiwa fresh tu. Na hata nikianguka leo, familia yangu itabaki salama tu na Voda Bima.
Da, kweli wametisha ise.
Jikatie bima ya afya kuanzia shilingi 70,000 tu kwa mwaka au bima ya chombo cha moto na bima ya maisha kiulaini. Tumia M-Pesa au piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Voda Bima inaletwa kwa ushirikiano na kampuni 16 za bima kwa uangalizi wa mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania TIRA. Voda Bima kidigitali ni cha ni nafuu. Vodacom, pamoja tunaweza.
Hapa ndipo nyasi zinapowaka cheche. Ni wakati wa kutambua hatima ya msimu huu. Ni fainali na nazitaka zote. Nataka magoli na uhondo wote. Nataka Pep Guardiola na Klopp kushindania kukaa kileleni. Nataka nyota wakubwa wakiwaka kwenye klabu bingwa za Ulaya. Nataka simulizi zote za msisimko. Nataka ari ya ligi kuu ya Italia. Nataka ufundi wa ligi kuu ya Hispania. Vile vile nataka ligi kuu ya Uingereza. Nataka fainali zote. Kifupi, nataka vyote hivi. Kulipia piga nyota 150 nyota 53 alama ya reli kushuhudia burudani zote kupitia DSTV.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Muziki unaongea.
Hisabati inaletwa kwako na Pepsi.
Kwa 600 tunaipata. Pepsi, mwamba wao. Ai, Pepsi, mwamba wao. Haujui. Oh, Pepsi, mwamba wao. Ai, Pepsi, mwamba wao. Kwa 600 tunaipata. Kwa 600 tunaipata. Unaburudika na kiu unaikata. Unaburudika Chukua hii, chukua Pepsi yako, chukua, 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 chukua yako, chukua, chukua hii, chukua Pepsi yako, chukua, Pepsi mwamba wao, ai Pepsi mwamba wao, haujui, oh Pepsi mwamba wao, ai Pepsi mwamba wao.
Nini? Kitu gani?
Maini.
Shilingi 70 nikipika utakula auli. Siri ya watu.
Unajua
Na filigisi.
Huyu ananikumbusha mbali.
weekend hii kuna watu walilalamika bwana kwamba
Kulalamika nini? Ila kiungo kwa nyinyi huyu.
hiyo hicho alichokionyesha hicho. Unajua kuna watu walilalamika kwamba lile kombe, ila tusifike huko, ngoja nijitahidi kugandisha, tusifike huko.
Timaini.
Sisi
Sawa.
Sasa huko tumefikaje sasa?
wasikilizaji unatuacha kwenye eneo lipi?
Huko kwenye kugandisha tumefikaje?
Yani mbona ghafla?
Nimegundua nilichotaka kusema kingezua tafrani kidogo.
Ajishtukia mwenyewe. Basi ishia hapo kwa hisani yako. Mimi sina mwenyekiti.
Ndugu yangu Boimanda analisikiliza sana.
Nakuomba. Basi ishia hapo hapo.
Ukitaka kuongea kuna sehemu, ukitaka
Boimanda wewe sikiliza bana, kuna watu wa kuwafanyia consideration. Sio Boimanda. Boimanda si nisikilize nikuambie mimi historia ya Wangoni bana.
Ndio nakwambia
Brother, Wangoni watu walikuwa wamekimbia South Africa alafu wanarudi kwa visa wakati ule. Sasa wewe unaona. Jamani, hao ni watani zangu, mimi najua jinsi ya kuishi nao.
Sawa.
kitu ambacho nataka kuongea hapa ni kinamuhusu yeye. Kuna malalamiko unajua.
Basi.
yaani ukiongea
Achana naye ni mtu
Si tumesema basi.
kuna sehemu maziko yanajishika.
Yaani kweli unajua ukimpa mtu pasi mwenyewe hivi hapo kinatoka kitu gani yani?
nasemaje? Kama wenyewe tunazungumzia kina Boimanda.
Kwa hiyo bana
Mimi na bana nini?
Wanajiita nguruwe, wanajiita nani, si mapunda.
Mapunda.
Achana nao.
Bwana sawa, tulikwambia awali kuhusiana na Engen.
Nyoka.
Narudia tena kukukumbusha kwamba hivi sasa bwana wanaendelea kuwapa kipaumbele wateja wao wote kwa kuhakikisha unapata huduma ya kipekee katika vituo vyote vya mafuta. Kwa hiyo tembelea vituo vya Engen sasa hivi upate uhakika wa mafuta yenye kiwango cha juu ili kuweza kulinda engine yako. Huduma bure kabisa kukaguliwa gari lako kwa ajili ya service. Utafunguliwa boneti yako na kupata ushauri pia kama kuna lolote lile ambalo halijakaa sawa sawa kama ambavyo nilikwambia awali. Lakini huduma za kifedha pia kupitia ATM ama wakala unazipata. Usafi wa gari lako ndio usiseme.
Sawa, na tuko wazi kukuhudumia. Tembelea vituo vyetu vyote Goba pale Kigamboni, Masaki, Mikocheni, Mbezi, Ubungo, Pugu, Mwembe Yanga, bila kusahau Kipunguni, na uweze kuhudumiwa vizuri kabisa. Fahamu na kumbuka vigezo na masharti vinazingatiwa.
Kuzingatiwa.
Yes.
Sawa, ni wakati wa mwamba wao pia hivi sasa, na wewe ambaye unatusikiliza ni wakati wako kwenda dukani hivi sasa ukajipatia Pepsi mwamba wao, ile chupa fulani hivi ambayo inakuwa inatoka kijasho fulani hivi, alafu ukiwa unakunywa kwa kupiga tarumbeta inakuwa ni raha na hatari sana.
Unajua
Piga sana Pepsi.
nimewahi kumsimulia Kazumari.
Pepsi umewahi kupata ya baridi eh?
Ya baridi, ya baridi. Yaani kuhusiana na Pepsi.
Pepsi.
Nimewahi kumsimulia Kazumari.
Kuhusiana na Pepsi.
Yes, nikamwambia
Subiri, sikiliza anachosimulia.
Sasa naweza katoka kwenye script, mimi bado sijamalizana na Pepsi.
subiri. Siwezi kutoka kwenye script. Mimi ni mtu mwadilifu.
We.
Yes.
Wewe haina haja ya kushika.
Nikamwambia kuna wakemia wawili tu.
Msikilize vizuri huyo.
Kuna wakemia wawili tu ambao nchi mimi nawaheshimu.
Ndio.
Sawa, huyo wa pili simtaji.
Huyo mmoja umtaji.
Lakini mkemia wa kwanza mkemia wa Pepsi.
Wa Pepsi. Yaani huyo anachokisema
Huyo mmoja anatoka Kibororoni Moshi. Analana.
Wilson Oruma ni namna ambavyo Pepsi kadri unavyokuwa unainywa ndio utamu unavyozidi kuongezeka. Unajua unaweza ukawa addicted na Pepsi eh?
Unajua Pepsi ukiipata ya baridi, umefanya mazoezi, jasho linakutoka, afu na Pepsi inatoka jasho.
Nyinyi mbona mate yanajaa mdomoni?
Wote
Oh.
Yaani unatamani unapopiga tarumbeta usishushe chini.
mnakutana mnatoka jasho. Alafu siku moja uwahi kuniambia vijana wangu pale, unajua Azam alikuwa amecheza Shehan Rashid.
Yeah.
Alikuwa ananikumbusha siku nani, anasema bana, mkumbuka Shani bana. Saizi hapa kashapatoka kufanya balaa pale na Pepsi yake mkononi. Analana kwa Pepsi.
Safi.
Sawa, kwa hiyo na wewe pia unaweza ukajipatia Pepsi yako kwa shilingi 600 tu, mils 350, na jambo linakaa sawa sawa. Kwa hiyo unaweza ukanywa asubuhi, unaweza ukanywa mchana ama jioni, ili na wewe pia uwe mwamba. Kwa hiyo ni lazima unywe mwamba wao, na ni hii Pepsi ya chupa ambayo tunaizungumza hapa.
Mtu kupiga yani wali ndongo alafu unakandamizia.
Na hii
Pepsi wali ndongo.
jemedari, nakumbuka wakati
Wali ndondo.
Ole Ndongwan.
Wali ndongo wade.
kuna siku Alimai aliwahi kunipenyezea kwamba Sheani ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwenye swala la kupeleka pwani yuko sawa sawa.
Yuko vizuri.
Ajabu.
Sawa, na pembeni anakuwa na Pepsi.
Kama tungekuwa kwa mfano tuna mashindano ya Olympic tunahitaji mwakilishi, angepelekwa Sheani ili
Umemaliza hiyo. Sasa
Ah, wapi?
kuwakilisha
mmezungumzia hapo wali ndondo, kuna chips yai alafu kuna pilau.
Kuna mtu hatari kuliko hiyo, kuna mtu alikuwa hatari kuliko wote hapa.
Au supu vipi?
Achana na chips yangu bana.
Unaambiwa chagua kimoja hapo, ushushie na Pepsi.
Kuna mtu jemedari anamjua huyo.
Yaani
nani?
Nani?
Wali ndondo.
mchele nazi, kibua nazi,
Kuna mtu hatari kuliko yeye.
Alafu sasa mchele wenyewe uwe wa nazi.
harage nazi na Pepsi.
Alage nazi, wali nazi. Nyinyi hatari hivi vitu.
Nazi ngapi sasa? Nazi 25.
25.
Ah. Safi.
Sawa, twende kwa wagosi wa Kaya Coastal Union na kile ambacho wamefanikiwa kukipata kwa msimu huu, kumaliza nafasi ya 4 na wamejihakikishia nafasi hiyo kwa maana ya kushiriki mashindano ya kimataifa ya kombe la shirikisho. Wakati Yanga Afrika yeye tayari Champions League uhakika, anasubiri mwenzake sasa ambaye ataenda naye Champions League kati ya Simba na Azam, wa kwenda naye pia kombe la shirikisho.
Uhakika anasubiri na Costi naye anasubiri wa kwenda naye kombe la shirikisho.
Unajua mkisema mambo ya uhakika kwamba Young Africans uhakika Champions League, Coastal Union uhakika shirikisho.
Uhakika kombe la shirikisho. Kuna watu hawana uhakika.
Wapo, mbona hujataja mwingine?
Unajua kuna
Mtibwa nao uhakika wameshuka daraja. Kila mtu ana uhakika wake.
Tuko kwenye mashindano ya kimataifa kwanza,
mashindano ya kimataifa
Kila mtu ana uhakika wake.
alafu huko chini huko tutakuja.
yaani kuna mtu anazima redio saizi kitaja mambo ya uhakika hayo, kwa sababu
Of course. Taki kusikia kabisa.
Alafu
ujue mnyama mna unajua nimekuwekea kundi ile ambalo mnyama anaweza kuangukia.
Hivyo watu wanagombania nafasi ya pili.
Yaani kutoka kwenye eneo ambalo mimi hapa nilimpa mnyama nafasi ya ubingwa.
Kundi lipi?
Yaani wamekuvua nguo.
Nyama anakwenda kwenye FL, unapojui.
Vua nguo.
AFL anacheza.
Nyama anaenda kwenye FL. Eh?
Sawa.
Anacheza.
Nyama anakwenda kwenye FL. Na sio nadhani
AFL saitoka kwenye ligi.
babu na nadhani na EFL hiyo naokuambia. Jemedari kakuwekea pale, ukiweka na viwango vya miaka 5 iliyopita na ni ya juzi, hiyo ni current.
Mjea juzi baada ya finali.
Ambao bingwa nchi nafasi ya 13 huko. Sio, umeelewa?
Watu wanatafuta pa kujifichia, kwa kujifichia.
So inapokuja kwenye issue ya AFL hapo mimi nakwambia.
Kwa hiyo akienda AFL shirikisho acheze.
Tusikilizane mmoja mmoja.
Lakini AFL.
Shirikisho acheze.
Yaani kuna hamna FL msimu ujao.
Yaani kichaka.
Hati hati.
Shirikisho hachezi.
No,
Hati hati.
Kichaka kiko wapi cha kujifichia?
Mimi nakwambia FA Confederation hati hati.
Oruma. Kinachoendelea sasa hivi Afrika ni kwamba msimu ujao hakutakuwa na mashindano matatu tofauti ngazi ya vilabu, yatakuwa mawili.
Yes.
Sawa.
Sorry.
Sasa yakiwa mawili, kitakachotokea ni kwamba kombe la shirikisho liko kwenye hatihati ya kuondolewa.
Ambao ni maamuzi ambayo yako jikoni.
Yako
Twende basi taratibu,
Sio
jikoni.
twende taratibu, twende taratibu.
official.
Yako jikoni yanaiva.
Na mpe msikilizeni na yeye.
Twende taratibu, twende taratibu. Sasa ambacho uhakika kabisa, chukua hii, msimu ujao hakutakuwa na mashindano matatu. Sasa ni yapi hayatokuwepo, yapi yatakuwepo, hiyo ni mjadala siku nyingine. Lakini kama ukijua kwamba msimu ujao mashindano matatu hayatakuwa, yatakuwepo mawili.
Ila AFL ni mpya, ipo.
Na kama yatakuwepo mawili, most likely
Ya kwanza ni
AFL itapewa hadhi ya CAF Champions League na CAF Champions League itapewa hadhi the same na CAF Confederation.
yes. Yep.
Alafu CAF Confederation itakuwa imekufa natural death.
Confederation Cup.
Itakuwa drop.
Tusubiri sasa
Natural.
Sawa.
ikishapitishwa hivyo ndo tutarudi hapa.
Sasa litakapotokea hilo, timu
Tundu. Tuko hapa.
Si ndo nasema ikishapitishwa tutarudi hapa.
bingwa wa nchi as long as yuko kwenye zile ranking, manake AFL pia timu zitaongezeka kutoka zile ngapi zilikuwa
Na ndakwenda
8.
Zilikuwa 8.
18.
kwenye 24.
This time wanataka timu 24 kwa sababu moja kati ya mijadala ambayo imekuwepo ni kwamba AFL kama mnataka haya ndio mashindano premium ya vilabu Afrika, how comes bingwa asiende?
20.
Umeelewa? Kwa sababu mabingwa wengi pia wanafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, kwa hiyo hawakosekani at least kwenye ile top 16 ya timu za Afrika. Kwa hiyo unaweza ukashangaa Coastal Union tunayemuongelea hapa na huyo mwingine ambaye watakwenda kwenye kombe la shirikisho.
Ambaye anasubiri.
Yaani kamanda hicho
Lakini as long as wewe uko kwenye rankings za top 24 Afrika, utakwenda kwenye EFL.
Na timu zetu mmoja 7, mmoja 13.
Kwa hii
Mimi bado wote nawaelewa. Lakini anachokisema mzee wangu pale ni kwamba hayo ni mazungumzo, na juzi kwenye kikao cha kafu
Wilson.
Sema mazungumzo baada ya habari.
yalisemwa kama yatakwenda kujadiliwa na watu wakatoa na conclusion,
Yeah.
Yeah.
lakini hayakujadiliwa.
Yeah.
Sawa.
Yeah, of course.
Kwa sababu bado watu kuna upinzani.
Ina interest
Yes.
Sawa, kuna interest,
Bado.
kubwa, yani.
kuna upinzani.
Yes.
Kwa hiyo tusiyazungumze kama yamekwisha kuwa.
Sahihi kabisa.
Ndio maana nasema tusubiri.
Yeah.
Kilichopo sasa
Ni speculation hii
Ni hicho.
Young Africa wanacheza Champions League na
bado.
Wanamsubiri mwenzao.
wana nafasi kubwa Azam, Simba na Coastal.
Yeah.
Nafasi yao iko chini hapo Confederation.
Uko sahihi. Uko sahihi.
Ila kuna twist inaweza kutokea kwenye ligi kwa sababu Azam wanakwenda kucheza mechi ngumu away, wanakwenda kucheza
Yes. Geita.
Nyankumbu
Nyankumbu pale.
Wanaenda kucheza na Geita.
Hawajawahi kushinda pale, lakini pia hata kama wangewahi kushinda Geita wanaamini wakiwafunga Azam watakuwa na pointi 28. Na Namungo wanakwenda kucheza na Tabora.
ya playoff Tabora.
Tabora ambao as we speak wako Dar es Salaam, wanadai mishahara, hawajaondoka, wanatakiwa kwenda kucheza na Namungo na mechi ni kesho.
Dhulful hal.
Baadhi ya viongozi wametangulia, wachezaji wadai mishahara. Sasa hata wa nje wanasema hatuwezi kwenda, tupewe mzigo wetu.
No.
Wako Segerea hapo. Sawa.
Kwa hiyo Namungo anakumchakata mtu hiyo
Kwa hiyo mechi kule kesho. Unanielewa, akipigwa wale Geita wakishinda, tafsiri yake wanapishana. Wale wanashuka au wanakwenda kucheza playoff.
27 kwa
Sawa.
Mechi ni ngumu.
28.
Katika hilo tutarudi hapa.